Karibu katika chama cha DJM, nikimaanisha kwamba mafanikio na Mwalimu Denis Jenson. Ili uweze kuwa mwanafamilia wetu, hakikisha kwamba una subscribe na pia unabofya alama ya kengele ya notification. Leo kitu ambacho ningependa kuhusiana na wewe ni jinsi gani unaweza kuongeza kipato chako. Kuna njia kuu mbili za kuweza kuongeza kipato chako. Njia ya kwanza ni kwa kupitia kutatua matatizo ya watu.
Fedha nyingi ndugu yangu zimejificha katika matatizo ya watu.
Ili uweze kujiongezea kipato chako katika maisha yako, unatakiwa uwe ni mtu ambaye unapenda kutatua matatizo ya watu, matatizo ambayo yanawakumba watu wengine. Kwa kufanya hivyo, ndugu yangu, utaweza kujiweka katika nafasi kubwa sana ya wewe kuweza kufanikiwa. Kwa maana kadri unavyozidi kutatua tatizo kubwa zaidi katika jamii, ndivyo unavyozidi kujiongezea kipato chako.
Fikiria ni tatizo gani ambayo inaikumba jamii husika. Anzia na lile tatizo ambalo unaona hili naliweza kulimudu.
Mfano labda eneo ambalo unakaa labda hakuna duka la vitu vya nyumbani, labda mahitaji madogo madogo ya nyumbani. Kwa hiyo wewe ukienda pale kufungua duka hilo la mahitaji madogo madogo ya nyumbani, utakuwa tayari umeshatatua tatizo. Manake ili mtu aweze kuja kupata huduma kwako itabidi akulipe ndipo aweze kupata huduma kwako. Kwa maana kadri unavyozidi kutatua tatizo kubwa zaidi ambalo linaikumba jamii fulani, ndivyo unavyozidi wewe kujiweka katika nafasi kubwa sana ya wewe ya kujiongezea kipato chako. Kwa nasema kwamba the big problem you solve the more money you make. Maana kadri unavyozidi kutatua tatizo kubwa zaidi ambalo linaikumba jamii fulani, ndivyo unavyozidi kujitengenezea wewe fedha zaidi. Na njia ya pili nitaenda kukuelekeza hiyo kesho panapo majaliwa. Na kama bado hujawa mwanafamilia wetu, hakikisha kwamba una subscribe na pia unabofya alama ya kengele ya notification. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga na chama la wana, chama la DJM, nikimaanisha kwamba mafanikio na Mwalimu Denis Jenson. Karibu sana.